My joy, you are my song, you are the well, the one I'm drawing from. You are my refuge, my whole life long. Where else would I go? Surely my God is strength of my soul. Your love defends me. Your love defends me. And when I feel like I'm all alone, your love.
Haleluya. Haleluya. Kuzimu wanajua huyu ni simba wa kabila la Yuda. Yes. Akifungua hakuna awezaye kufunga. Akibariki hakuna mwenye uwezo wa kulaani. Akisema ni majira yako kuinuliwa, hakuna anayeweza akashusha. Haleluya. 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 Rabba sheketeria masai rabakoria masai. Haleluya. Haufananishwi Yesu. Haulinganishwi Bwana. Haleluya. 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 Haufananishwi Yesu. Haleluya. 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 Wewe ni Jehova Rafa. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Nina kusalimu katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Na kabla sijakuletea neno la Kristo, ni wakumbushe kwa habari za yule ndugu yetu ambaye nilieleza habari zake ile siku ya juzi, na ninaamini ya kwamba Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamekuja na chochote kwa ajili ya yule ndugu? Alafu nitaeleza habari zake. Basi kama umekuja na mzigo wote, naomba ulete hapa mbele katika jina la Yesu. Umekuja na mzigo wote, ulete hapa mbele. Weka hapo tu juu kwenye madhabahu. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Weka tu hata hapa, weka tu, hamna shida. Kuna watu ambao wamekuja na fedha. Naomba nizungumze mambo machache kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki kwa ajili ya hizo sadaka zenu, na Mungu azikumbuke na akukumbuke pia. Amen. Naomba nizungumze machache kwa habari ya huyo ndugu, kwa sababu juzi kuna watu wengine waliuliza maswali na sikuweza kuwajibu. Hichi ni chakula. Amen. Kuna watu waliuliza kwamba watoto wake wana umri gani, na tumeona jambo hili kwa sababu ya hali yake ya kiafya, ya kwamba haitoshi kumpa chakula tu. Bwana Yesu asifiwe. Haitoshi kufanya nini? Kumpa chakula tu. Nilieleza ya kwamba hawezi kufanya chochote. Hawezi kufanya chochote kwa ajili ya hali yake ya kiafya. Ana watoto wadogo. Labda nikizungumza hivi naweza isitoshe. Nitaomba tu kwa sababu yuko katikati yetu. Naamini ungetamani tu kumuona, si ndio eh? Naomba mtumishi mnisaidie kumletea huyo mpendwa huku mbele. Tunaona ya kwamba kumpa chakula haitoshi kwa ajili pia ya hali yake ya kiafya ilivyo, lakini tumeona tuna haja nyingine ya kumfanyia afanyiwe matibabu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi tulienda nyumbani kwake. Nitaomba na yule mtoto wake aje ili wale ambao wana nguo kwa ajili ya nanili waweze kuona, si ndio eh? Tulienda nyumbani kwake asubuhi na tukamchukua, nikampeleka hospitali, lakini michakato ya hospitali bado inaendelea. Tumeweza kufanya baadhi ya vipimo vingine kesho, na inawezekana akalazwa sababu ya hali yake. Tunajaribu kuangalia pia kwa sababu anaishi mwenyewe. Iliwaeleza ya kwamba mume wake alishamwachaga, ijulikani yuko wapi. Hana hata kulala, alikuwa analala mwenyewe. Watoto wake ni wadogo, na watoto watatu. Mmoja anasoma, mmoja alimaliza darasa la 7, ambaye ni binti, amejifunza kushona lakini hana cherehani, kwa hiyo yupo tu.
Mtoto mwingine aliye naye ana miaka 9. Kwa sababu ya hali ya mama yake hata nyumbani halali. Na miaka 9. Mwingine wa mwisho ni mdogo kabisa. Bwana Yesu atusaidie. Huyo mwingine anasoma, huyo ambaye ana miaka 9 anasoma, hata shule kwa hiyo haendi kwa sababu ya hali ya mama yake, hawezi hata kukimbizana naye. Bwana Yesu atusaidie. Ninaomba, siwezi nikakueleza ya kwamba mahali anapoishi pakoje, lakini namwamini Mungu. Mtoto wake wa mwisho huyu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa watoto, huyu ndio mtoto aliye karibu naye, ndiye anayemsaidia mama yake. Vitu vingine ni vigumu kuvizungumza, lakini huyo mtoto ndio mtoto ambaye anamsaidia mama yake. Saa nyingine hata kumnawisha, kumwogesha. Ninaomba, ninajua Mungu ataenda kumponya, hiyo sina mashaka, na Mungu atayarudisha maisha yake tena, na atairudisha afya yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimesema hivyo mumone kwamba anahitaji msaada zaidi ya chakula. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku atakuja kusimama hapa, atakuja kushuhudia. Leo simpi kuongea. Naomba kusema neno moja. Waheshimu wazazi wako. Waombee wazazi wako. Amina. Hospitali zinaweza zikahitajika fedha nyingi. Nitaomba anayesikia ndani yake, sio lazima. Amina. Anayesikia kufanya zaidi ya hivyo, najua mmetoa na Mungu atawabariki. Lakini anayesikia kufanya zaidi ya hivyo, maana yake zitahitajika fedha kwa ajili ya matibabu na nini. Mungu akubariki mama. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki. Anayejisikia kufanya zaidi ya hivyo ambavyo mmefanya, sogea tu hapa. Kama huna leo, naomba wahudumu nisaidie tu kumchukua kumrudisha. Bariki Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Naomba kuomba kwa ajili ya wagonjwa. Kila mtu ambaye uko hapa ni mgonjwa, simama. Uko hapa ni mgonjwa, sogea hapa mbele. Naomba waimbaji sogea hapa mbele. Weka mkono wako kwenye moyo wako. Wewe ni Mungu unayefanya mambo ambayo wanadamu hawawezi kufanya. Ulioko huko nyuma kwenye kiti, simama tu na wewe. Jehova Rafa, Mungu atuponyaye, yuko kutusaidia. Anaweza akatuponya. Aliyesema ya kwamba nitakuletea afya na kupona, nami nitayaponya majeraha yako yote. Sijui una shida gani, sijui unaumwa nini, lakini yuko Yesu ambaye anaweza akainua tena, anaweza akakuponya tena. Inawezekana madaktari hawana majibu, lakini bado Mungu anayo majibu.
Wewe ni Mungu,
Nataka kwa imani umwambie Mungu wimbo huo.
Mungu mponyaji,
Halinganishwi huyu,
haufananishwi na kitu kingine,
hafananishwi Yesu. Wako watu wengi, iko miungu mingi, lakini hakuna kama Yesu.
haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu,
Rala jama sebelado
Mungu mponyaji, haufananishwi
raya jeme sebre jeme masi rola jama sairia masi koria mashanda raboseke
na kitu kingine. Bwana, haufananishwi na kitu kingine.
rinda ramashanda rabosairia masi rolo jeme mesebre masi
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, Mungu mponyaji, Mungu mponyaji, haufananishwi, haufananishwi na kitu.
jema siti litaya zebre mashi rikoria mashanda raboseke jele zebeko prejamase
Jehova, haufananishwi.
riko ramashetelate oria mashairia masata yate
Oh, si unafanya mambo
rokoria mashanda rabosete rokoria mashairia masairia bakoro
wanadamu, unatoa faraja
ana ya mashanda rabosete libekoria
wanadamu, unatoa uzima
oria mashairia masaya.
wanadamu, unatoa afya wanadamu, unatoa uzima wanadamu, Toa uzima.
Yeshua, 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 Adonai, Maria Mashada, Adonai,
Haleluya. Unatoa uponyaji wa kudumu. Madaktari, unafanya mambo Bwana.
Adonai, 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 Adonai,
Unafanya mambo yawe. Haleluya. Wewe ni tabibu, unatoa afya. Yeah. Wanadamu, yeah.
Adonai.
Unatoa afya. Yeah, yeah, yeah.
Raya Mashanda
Wanadamu, yeah. Unatoa uzima. Yeah. Wanadamu, yeah. Unatoa uzima. Yeah. Haleluya. Unatoa uzima.
Ele Shemesairi Amasia. You'd like Rover Sheplemasi.
Unatoa uzima.
Jemasi Terete.
Haleluya.
Zaibrejevemasi.
Fananishi na madaktari,
Zarojeve Makose Bremasi.
haufananishi na chochote.
Jejevesevekatayabose. Romosheteremesairia Mashekete. Hallelujah.
Ukuu wako wapita majina yote.
Imoya Baba.
Haleluya.
Yudilai krobreje masi. Korele mesevelado. Hallelujah. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mkono wako mmoja juu, mmoja weka mahali palipo na tatizo. Kama ni mwili mzima, mkono wako mmoja nyosha juu, mmoja weka kwenye kichwa chako. Baba, hawa ni watoto wako. Ni wewe uliyesema ya kwamba utatusamehe dhambi zetu zote na kutuponya na magonjwa yetu yote. Ninakuja mbele zako kwa ajili ya watoto wako. Moyo wangu na urarua mbele zako e Bwana. Ninaomba toba mbele zako kwa ajili ya watoto wako hawa. Naomba toba mbele zako kwa ajili ya kosa, kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya uovu na kwa ajili ya jambo lolote lisilokufurahisha e Bwana, ambalo Mungu limefungua mlango wa magonjwa kwenye maisha ya mtoto wako. Magonjwa mbalimbali, magonjwa kwenye mifupa, magonjwa kwenye mifupa, magonjwa kwenye nyama, magonjwa kwenye ngozi yake, magonjwa kwenye damu yake, magonjwa mbalimbali yaliyokaa ndani ya mtoto wako, matatizo mbalimbali ukiwamo uvimbe, ikiwamo kansa Bwana, ikiwamo Mungu wa milele yote virusi vya ukimwi Bwana, tatizo lolote Mungu uliye hai, ugonjwa wowote mfalme uliye hai ambao umekaa ndani ya mtoto wako huyu Baba, ninajua jambo moja ya kwamba wewe ni Jehova Rafa, wewe ni Mungu unayeponya, wewe ni Mungu unayeponya, Mungu ponyaye, Mungu ponyaye, Mungu ponyaye katika jina la Yesu. Wako ambao Mungu wa milele yote wamepandikiziwa magonjwa kichawi. Wako ambao Mungu wa milele yote dhambi ndio umekuwa mlango wa ugonjwa kupenya. E Bwana Mungu uishie na kumiliki katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba mkono wa uponyaji juu yao sai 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 sai, kwa jina la Yesu. Nazungumza na uvimbe, nazungumza na goita, nazungumza na kansa, nazungumza na presha, nazungumza kwa jina la Yesu na virusi vya ukimwi. Nazungumza katika jina la Yesu na kila aina ya tatizo kwenye mishipa, tatizo kwenye mirija ya uzazi, kwenye tumbo la uzazi, tatizo kwenye tumbo lake, tatizo kwenye uti wa mgongo, Tatizo lilokaa kwenye moyo, kwenye mapafu, kwenye bandama, kwenye ini, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu ishie na kumiliki kwa damu ya Yesu. Tatizo la figo kwa jina la Yesu, tatizo kwenye miguu yake, kila aina ya ugonjwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila aina ya tatizo kwenye kifua kwa jina la Yesu, hilo tatizo likaondoke ndani yake, liondoke ndani yake, liondoke ndani yake. Pepo la udhaifu kwa jina la Yesu, nguvu za giza kwa jina la Yesu, pepo la udhaifu kwa jina la Yesu, uliyekaa kwenye mifupa, uliyekaa kwenye mishipa, uliyekaa kwenye nyama, uliyekaa kwenye ngozi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ewe Lucifer, kuapiza kwa Yesu Kristo, toka, achia mwili huo, na kuapiza kwa Yesu Kristo, toka, achia moyo wake, achia nyama yake, toka kwenye kichwa, na kuapiza, achia tumbo lake, uvimbe uyeyuke kwa jina la Yesu, toka kwake, toka kwake, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu. Nguvu za kichawi, nguvu za kichawi, ondoka, achia uchawi uliofanyika, ulioachilia ugonjwa ndani ya mtu huyu, wewe uchawi uharibike, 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 toka kwenye kifua kwa jina la Yesu. Pepo iliyochomwa kwenye kifua, achia kifua chake, toka kwenye kichwa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, toka kwenye kichwa chake, toka kwenye kichwa chake, toka kwenye macho yake kwa jina la Yesu. Nguvu za kichawi, toka, achia kichwa chake, hayo maumivu kwa jina la Yesu yatoke, yakome, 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 yakome kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu. Mlioko kwa nyuma kemea. Naona nyoka anajifungua kwa mtu, naona nyoka anajifungua, anajitoa kwa mtu, anajitoa kwa mtu. Nyoka ambaye amejiviringisha kwa mtu anajitoa, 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 na huo ugonjwa utaondoka, anajitoa, na hizo nguvu za giza zinaondoka, anajifungua. Yesu anatoka, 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 anatoka. Wewe joka, toka kwake. Wewe joka, wewe joka, wewe joka, wewe joka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ewe joka ulijiviringisha kwenye afya yake, achia, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Wewe joka unainyonya damu, toka kwa jina la Yesu. Ewe joka ndani yake, wewe kaa kwenye kichwa, toka, achia kwa jina la Yesu, toka. Ulileta maumivu ya kichwa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, unayekula afya yake, unayekula afya yake, unayekula afya yake, unayekula maisha yake, uliyekaa kwenye kifua chake kwa jina la Yesu Kristo, jifungue, ondoka, jifungue, toka, jifungue, toka, jifungue, toka. Pepo la mauti kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, pepo mauti toka. Wewe pepo mauti, kwa jina la Yesu, yes, unaondoka, unaondoka kwa jina la Yesu. Roho ya mauti iliyoleta huo ugonjwa kwa jina la Yesu, pepo mauti kwa jina la Yesu ondoka, toka kwenye mbavu zake kwa jina la Yesu, toka kwenye ubavu wake wa kushoto, toka kwenye ubavu wa kushoto, toka kwenye ubavu wa kushoto kwa jina la Yesu. Achia na miguu yake, toka kwa jina la Yesu, achia miguu yake, achia, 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 toka kwenye ubavu wake, achia kiuno chake, toka kwenye ubavu wake, achia kiuno chake, toka kwenye ubavu wake, achia kiuno chake, toka kwa jina la Yesu. Nguvu za kichawi achia kwa jina la Yesu. Mwache mama kwa jina la Yesu, toka ndani ya huyu bibi, toka ndani yake, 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 toka ndani. Endelea kukemea, wanaachiliwa, endelea kukemea. Hakuna namna, hakuna jinsi yote ambayo yatakaa kwa jina la Yesu. Roho ya mauti ondoka, roho ya mauti ondoka, toka kwenye tumbo lake, toka kwenye tumbo lake, toka kwenye hilo tumbo, toka kwenye tumbo, toka kwenye tumbo kwa jina la Yesu. Pepo mauti, pepo mauti, pepo mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, achia, achia, toka, toka ndani yake kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka. Hapa sio mahali pako, hapa sio mahali pako. Achia, achia kichwa chake, toka.
Jina la Yesu Kristo, achia kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Nguvu za kichawi kwa jina la Yesu, achia maisha yake. Nguvu za kichawi, achia maisha yake. Nguvu za kichawi, toka kwake, toka juu yake kwa jina la Yesu, achia maisha huyu mama, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Nyie mliotuma pepo hilo kwa jina la Yesu na waamuru kwa jina la Yesu, achia, toka kwenye kifua, acha kifua chake, toka kwenye kifua, acha kifua chake, toka kwenye kifua, acha kifua chake, toka kwenye kifua, acha kifua chake kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Mamlaka za giza, mamlaka za giza kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, mamlaka za giza kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, mamlaka za giza kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, mamlaka za giza kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, toka, mwachie huyu mtu, achia mamlaka za giza, toka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, mamlaka za giza, toka, achia macho yake, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, achia mwili wake kwa jina la Yesu, toka kwenye mwili kwa jina la Yesu, toka kwenye mwili kwa jina la Yesu, toka kwenye mwili wake, toka kwenye mwili wake, toka kwenye huo mwili, toka kwenye mwili wake, toka kwenye mwili wake, achia kwa jina la Yesu. Pepo mauti, toka kwa jina la Yesu, pepo mauti, toka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, na kufunga kwa jina la Yesu, ondoka kwake kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo, madhabahu ya mauti kwa jina la Yesu, toka kwake kwa jina la Yesu, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Wewe joka, jifungue, toka kwa jina la Yesu Kristo. Moto, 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 moto kwa jina la Yesu Kristo, toka kwake kwa jina la Yesu, toka kwake kwa jina la Yesu Kristo, tia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za kichawi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka kwake kwa jina la Yesu, toka kwake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, achia maisha yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu, toka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Kila aina ya madhabahu ya giza, kila aina ya madhabahu ya giza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila aina ya madhabahu ya giza kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Ninakufunga ibilisi, achia uhai wake, namfungua kwa damu ya Yesu. Naamisha magonjwa katika jina la Yesu. Naamisha ugonjwa katika jina la Yesu. Naamisha magonjwa katika jina la Yesu. Naamisha magonjwa katika jina la Yesu. Naihamisha hiyo mauti katika jina la Yesu. Aliyetuma hiyo mauti nairudisha kwa aliyetuma. Aliyetuma huo ugonjwa narudisha kwa aliyekutuma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka, nenda kwa aliyekutuma. Toka, nenda kwa aliyekutuma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka, achia maisha yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Funguka na uwe mzima katika jina la Yesu. Funguka na uwe mzima katika jina la Yesu. Funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Talita kum kwa jina la Yesu. Efata, funguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natangaza afya kwa jina la Yesu. Maumivu yote yakome kwa jina la Yesu Kristo. Mateso yote yakome kwa jina la Yesu. Mateso yote yakome. Hilo tumbo lifunguliwe kwa jina la Yesu. Au maumivu ya kizazi yakome kwa jina la Yesu. Maumivu ya kizazi yakome kwa jina la Yesu Kristo, na viuno vyake vifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Pokea pumzi ya uzima, pokea pumzi ya uhai, pokea uzima wa Kristo, pokea uzima wa Kristo, na miguu yako ifunguliwe sasa kwa jina la Yesu Kristo. Miguu yako iponywe sasa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya uzima. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya ukombozi, katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Katika jina la Yesu utamshuhudia Bwana Yesu aliyekuponya katika jina la Yesu. Haleluya.
Hebu mshangilie tena Bwana Yesu.